Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika ndio jina langu, na nikukaribishe katika kuangazia habari hii ambayo imetokea katika mkoa wa Iringa ambapo madawa ya kulevya aina ya heroin na bangi takriban kilo 276 zimekamatwa, na hii ni kuhakikisha kabisa nchi yetu Tanzania inapambana na kuzuia jambo zima la utumizi au matumizi ya madawa ya kulevya na kuhakikisha taifa letu linakuwa salama kabisa. Lakini pia zoezi hili limefanyika na kamati ya ulinzi na usalama hapo katika mkoa wa Iringa, lakini vile vile kukamatwa kwa madawa hayo pia imehusisha baadhi ya wilaya ya mikoa kama mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Kilosa, lakini vile vile wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma na sehemu zinginezo. Na hii ni kuhakikisha kabisa mambo haya yanaondokana, na tunatambua nchi yetu kuna kwa muda mrefu kumekuwa na ibuko ama janga la vijana kujikita katika matumizi ya dawa za kulevya, hivyo kuondoa nguvu kazi za nchi ama mapato pia yanaweza kashuka, kwa sababu wengi wanapoteza nguvu, hususan haya madawa ya kulevya aina ya heroin pamoja na cocaine, hata bangi vile vile. Lakini pia inaweza kuhamasisha watu kufanya matukio mabaya kama ujambazi, wizi na hata vile vile kuwa mizigo kwa ndugu jamaa, hata familia zao, kwa sababu mengi yao huwanyong'onyesha na kuwafanya kuwa wadhaifu. Sasa tusikilize hapa kiongozi akizungumzia swala zima na namna ambavyo wameshughulikia jambo hili.
Na RPC na OCS Mikumi tumejaribu kupambana na hiyo hali, lakini pia tunashukuru sasa mamlaka baada ya kufika kwetu kutoka makao makuu mpaka imefika kwetu na kuweza kutusaidia kwa hali na mali kuweza kushirikiana kupambana na wahalifu wa madawa ya kulevya, na mpaka sasa inaonekana wazi wamekamatwa watu. Hivyo na si kwa wananchi wote na waasa kwamba tuachane na mpango huu wa kilimo cha madawa ya kulevya.
Nasema kuhusu habari ya bange na vilevi vyote, ni vilevi ambavyo hatari sana kwa kuvuta au kunywa, vilevile vitakiwi. Umeona? Jana leo hii kama leo hii kutoka kule Malolo kule maskari kuja, baadhi ya watu wamekamatwa wengi sana, na wengine nawafahamu kabisa kwa ajili ya bange wauzaji, na wamekamatwa mbele yetu hivi, na wametusiria kwamba vipi tusiendelee kuvuta bange wala kuuza wala kulima. Kwa hiyo ni hatari sana ukikamatwa.
Naomba serikali ijitahidi sana kuendelea kuwazuia hao watu wanaolima na wanaovuta pia.
Nitatoa taarifa endapo nikimwona mtu yeyote akiuza bangi au mwenye shamba nikute shambani kuna bangi au nini, nitatoa taarifa eneo lolote la serikali kama kituo cha polisi, na nitatoa ushirikiano mimi kama kijana, nitatoa ushirikiano kumpeleka mtumishi wa serikali yoyote sehemu husika na mtu mlengwa mwenye ile mali ni nani, ili tuweze kukomesha madawa ya kulevya na bangi katika nchi yetu.